Nimehuzunika sana jioni ya leo kupata ujumbe kwamba kiongozi wangu ambaye ni deputy party leader, ambaye pia ni mpiganiaji wa haki na kulinda wananchi, amepigwa na vijana ambao tunashuku wamenunuliwa. Ni siku chache tu ambapo wakina Sifuna wamepata vijana wameorganiziwa hapo kwa airport wakapinduka na ndege. Kwa hivyo tunataka majibu hayo kwa siku 3.
Si kitendo mzuri. Seneta anatembea na watu, vile soko ilikuwa na shida, seneta alikuwa hapa akatembea na wakazi wa hapa. Seneta ndio hiyo jana amekuwa Munungo akiongea na watu wa Munungo, hiyo maneno yenye maskari walikuja na wakaanza kuwatatanisha. Na mbona watende kitendo kama hicho kwa seneta alikuwa mwenye alikuwa anatembea na baba Raila Amolo Odinga? Mbona hiko kitendo kifanyike hivyo na hakuna mtu wa serikali? Mtu mwenye unaona karibu na seneta amekuwa James Orengo. Hakuna mtu wa serikali amefikia seneta, na seneta amekuwa airlifted to Nairobi for treatment. So sijui hii kitendo watu wa government wanafurahia ama ni nini inatendeka.
Saa hii mimi naonyeshwa kwa simu, naambiwa mkubwa wetu Senator Osotsi ameumia. Nimekuwa na uchungu sana.
Sisi kama vijana tumekasirika na hicho tukio ambalo limefanyika kule Kisumu, na hivi hapa mbeleni sisi hatutafurahia visa kama hivyo viweze kutendeka kwa watu wetu ama viongozi wetu ambao wanatoka hapa Vihiga. Kama watu wametofautiana kwa siasa, haimaanishi watu wakosane ama watu waanze vita ya kupigana. Sisi tutasimama na kijana yetu Godfrey Osotsi, na tutasimama hadi kule mbele 2027 tuone kijana yetu tumemweka governor wa kaunti ya Vihiga. Hatuwezi ruhusu mtu yote kutoka nje aweze kutumwa ama vijana watumwe waweze kupiga kiongozi wetu, alafu wanamfanyia aibu ndogo ndogo kama vile wamemfanyia leo kule Kisumu. Sisi tumekasirika vibaya sana.
Na walikuwa wanamchapia hapo chini. So tunaomba sana the investigation yetu ya Kenya iweze kutusaidia tupate ripoti kamili. But ile kitu ambacho tunahitaji kabisa sisi kama vijana wa Vihiga na vijana wa Luanda, tunataka justice kwa mtoto wetu Senator Godfrey Osotsi.